Hiyo ni changamoto gani ilikuwa inakusumbua ndani ya kipindi hicho cha miaka 2?
Mimi sijawa hata na changamoto.
Kwa changamoto zilikuwa kwa mtoto.
Eh, ila baada ya kunipa dawa hizo ndo changamoto zikaanza
Hizo dawa za
za ARV, maana kila siku uzito maana hapa nilikuwa na uzito wa 68 hadi sasa hivi na 90, na viungo kuuma, yani mwili unauma hatari.
Yaani changamoto umeanza kuzipata baada ya kumeza hivyo vidonge.
Na kusikia sana kiungulia, yani asubuhi nikiamka natapika ile njano ile chungu, yani kila hivi chochote lazima nitapike. Labda yani kula kwangu asubuhi kwanza nionje onje vitu, lakini nikisema eti nikae nitulie nile lazima nitatapika. Na kiungulia kinasumbua usiku, kama kila ukilala unasikia kiungulia kinakutapika, unatapika yani kitu kikali, yani kama ndimu ile kali mpaka meno yanakufa ganzi.
Na wakubwa wanasemaje ukiwapelekea hiyo taarifa, wanakusaidiaje?
Mwanzo kabisa kwanza hizo dawa nikaenda nikawaambia kwamba inanisumbua hapa nini, wakasema hiyo kwa sababu mwili ulikuwa umekaa vidudu vile havijazoea ikaika hizo, kwa hiyo umeviletea kitu ambacho kigeni kwao, lazima wafanye hivyo. Kwa hiyo watu wenyewe maana wale nao ukiwaudhi sana inakuwa usumbufu. Nawasikiliza tu haya.
Okay. Basi jitahidi umlete huyo mheshimiwa kwa muda hizo siku 7 ili tuone. Tutaanza na wewe afu nitamaliza naye.